Na mambo vipi? Mimi ndo yule yule mtangazaji wako kutoka Simulizi Arena, naenda kwa jina la Momi Sifa. E bwana, leo katika pita pita zetu tumekumbana na kijana wetu Traveller ambaye ana trend sana hapo mtandaoni, ni mchekeshaji mkubwa sana na anakuja kwa kasi ya 4G aka watu wengine wanamuita Mr. Kiredio. E bwana, mambo vipi mzee wa kazi?
Kama kawa ndugu yangu.
Harakati vipi?
Unyama.
E bwana, kabla ya kuanza maswali mengi, kwa nini Mr. Kiredio au Traveller?
Traveller nilijipa mwenyewe, Mr. Kiredio nilipewa na mashabiki kwa sababu ya Traveller nilijipa kwa sababu ya asro zangu, utafutaji wangu, kuhangaika kuna kule, sababu mimi ni kijana, kwa nahangaika sana kupata riziki. Kwa nikawaje nikijipa Traveller itabamba sana. Ila Mr. Kiredio ni wa mashabiki zangu ndio wamenibless kwamba sababu ya contact yangu na nini. Naambia Mr. Kiredio, Mr. Kiredio, nikipita mtaani Mr. Kiredio. Ya hivyo yani.
Bana, tunashukuru sana. Nadhani Watanzania pia mmeshagundua chanzo cha Mr. Kiredio na Traveller ni jina ambalo alijipa mwenyewe. Tunajuana wenyewe mtaani, tunaitana majina, wengine tunajipa wenyewe. E bwana, sasa tunaomba tuanze interview yetu kwa maswali mawili matatu. Samahani kwa kukusumbua na kukupotezea muda wako bwana, ndugu yetu. E bwana, kuna tetesi zinazuka sana mtaani, watu mnashindanishwa shindanishwa nini, hayo yote tutatamani kujua. Kwanza kabla yote, unazungumziaje kushindanishwa na baadhi ya watu fulani ambao nao wanachekesha katika hii Tanzania yetu?
Kushindanishwa kupo. Sasa sijajua, mimi sijai kushindanishwa. Sijai kushindanishwa kabisa. Kwa sababu mimi comedian wote ninajua mimi, kwa sababu tunatokea, mimi nimetokea TikTok bro. Ya, kwa comedian wote tunatokea TikTok. Karibia wote mimi nafahamiana nao. Kwa hiyo sijai kushindanisha na mtu fulani kwamba Traveller na mtu fulani au Traveller na Kimeumana au Traveller na Mr. Mwanya, ehe. Sijawahi na sijajua labda watu
Yani hapo labda nikueleweshe kitu kimoja, yani sio kushindanishwa ni ile twendeni mkashindane, hapana. Unajua mashabiki wanakuwa gani? Kuna shabiki wa Mr. Kimeumana, mashabiki wa Traveller au Mr. Kiredio, kuna mashabiki sijui wa Kicheche, sijui wa kina nani. Sasa wale mashabiki ndo wanatengeneza crew. Lakini mzee, unaonekana una jahazi kubwa. Hebu tupe siri ya mafanikio yako mzee mwenzetu.
hamna. Ni kawaida tu, ni kawaida. Sababu gani? Mimi naona kama mimi hapa content yangu mimi ya kiredio. Unaona? Kuna mashabiki wanaoga na comment pale. Oh bro, ukifanya kitu hichi na Mr. Mwanya kitaondoka. Yaani nashindanisha kama hivyo yani. Kwa wale mashabiki wananipa mimi ni kwa nini inabidi nitafute hela au nini nipambane nikafanye kitu na nani? Na Mr. Mwanya ili nifanyaje? Nianzishe mashabiki zangu. Kwa mashabiki zangu wanazidi kufanyaje? Kufurahi kwamba jamaa anatufanyaje? Anatufuatilia, anatupenda sisi mashabiki zake. Ndio maana followers zinazidi kuongezeka, mashabiki wazidi kuongezeka, ya hivyo yani.
Hakika Watanzania tunajivunia kwako. E bwana, swali jingine ni changamoto gani ambazo mnapitia sana katika sanaa yenu? Maana kuna baadhi ya watu wanaweza kafikiria kazi mnayoifanya ni nyepesi. Kuna baadhi ambao watu wanauelewa mkubwa, wanajua changamoto mnazozipitia japokuwa hawajui ndani ya nyoyo zenu. Unaweza ukatuelezea ni changamoto gani ambazo unapitia mzee?
Changamoto ni nyingi bro. Changamoto ni nyingi sana. Changamoto mchele. Yaani kisema naweza kuzungumzia hapa. Tunaweza interview za changamoto mwana.
Labda unaweza ukatupa changamoto ambazo kama tatu hivi ambazo ni kubwa, ili ndugu zetu wa Tanzania na mashabiki zako wapate kujua, da, mtu ambaye tunampenda kumbe anapitia kitu fulani na kitu fulani, huenda ikaongezea chachu, wakazidi kushawishiana, ukazidi kuwa na fans wengi sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na huenda wakawa wakajifunza kitu kutokana na wewe.
Changamoto kubwa inatupata sisi comedian. Kwanza ni watu. Ni watu wa kufanya nao comedian. Kuna mtu anaweza kuambia leo kesho nakuja bro kufanya kazi na wewe. Kile kesho akawa haji kuona kukwamisha. Hiyo pia ni changamoto tena kubwa sana. Comedy kibao inatukuta sana. Unaona? Mwingine mtu anaweza kuambia bwana bro, Traveller, njoo sehemu fulani au Kibaha tuje kufanya kazi. Kwa muda huu mimi sina hela bro. Unajua zile. Yaani kwa changamoto ni nyingi sana, nyingi sana. Ila kubwa ni hizo nilizokuambia, ni kipato na watu. Watu hawaji kwa wakati kwenye kufanya kuja kushoot video.
Bwana, hapo tumekupata. Nadhani pia hata ndugu zangu wa Tanzania watakuwa wamekuelewa kiasi fulani. Chengine tena tunataka kujua labda siri ya mafanikio yako ni vitu gani labda vilipelekea mpaka ukafika hapo ulipo mzee.
Ni uvumilivu tu bro.
Ni uvumilivu tu, hakuna kingine chochote, ni uvumilivu. Kwa mvumilivu, na kuna msemo unasema mvumilivu la mbivu. Ndio hivyo yani bro.
Bana, katika pita pita zetu ujue kama mitaa fulani hivi, kama juzi kati nilipita Manzese nikakuta baadhi ya watoto wanaitana Mr. Kiredio, Mr. Kiredio. Tena unamkuta mtoto kashika kiredio kabisa, anaigiza kama ni wewe. Hivi unazungumziaje kwa mtu ambaye anatamani kuwa Mr. Kiredio? Unamshauri kipi labda afanye ili awe kama Mr. Kiredio au awe zaidi?
Mimi kuna TikToker wengi sana wanatumia video, wananifuata DM. Naambia bro, vipi ukitumia sound hii itaenda? Mimi sina baya. Na namrekebisha kabisa, naambia mwanangu, hii umezingua. Namtumia sound yangu mimi. Naambia tumia sound hii kwenye video yako itaondoka. Unaona? Na kweli akifanya ile sound inaondoka kweli. Unaona zile? Yaani kwa mimi, yaani mtu yeyote ataka kutumia Mr. Kiredio atumie. Yaani mimi sina baya kwamba sio mimi ndio nimesema Mr. Kiredio ndio usitumie au nani asitumie, nani asitumie, yoyote ule.
Hapo nimekupata. Sasa mzee wa kazi, kutokana na kazi zenu hizi bwana za kuonekana kwenye mavideo, masimu, manene hivi, inakusumbua kiasi gani kwenye mambo ya kupigiwa simu na bebes nini, na vipi shemeji nyumbani analichukuliaje swala hili?
Hiyo kawaida bro. Yaani simu lazima ziite kama alivyosema Lunya, si unajua? Simu lazima hatuwezi kupigana, hatuwezi kupigana kwa sababu kila mtu anaelewa alipomtoa mwenzake alipo, unajua zile.
Vipi ngumi ya mpigani?
Kwa hiyo hawezi kupigana, ni respect tu.
Bana, tunashukuru sana, ila unajua kila mtu anafanya kitu anachokipenda ndani ya moyo wake. Mi naamini hiki kitu umekipenda kutoka ndani ya moyo wako, au labda unaweza ukatuelezea kuna kitu kingine labda unakipenda zaidi, unatumia nafasi hii ili uweze kufikia malengo ya kitu fulani ambacho kilikuwa ni ndoto zako. Ni kipi haswa labda unaweza kutueleza?
Bro, mimi hakuna yani bro.
Yani ina maana hapo toka unakuwa yani ndoto zako zilikuwa siku moja uje kuwa mchekeshaji mkubwa sana Tanzania na nje ya Tanzania.
Mimi ndoto zangu zilikuwa niwe mwanajeshi mwanangu. Sasa ndio hivyo tena elimu ile unajua?
Ndoto
Elimu imenipiga kushoto, kama ningekulia kwa.
Bana, hapo nimekuelewa. Sasa katika uchekeshaji sasa tayari ushaliteka soko la Tanzania na tayari unaanza kuvuka mipaka. Si unajua nchi zetu hizi tano za East Africa pia Kiswahili kipo kipo. Kuna baadhi ya watu wanakupenda kutoka Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda. Unawazungumziaje mashabiki zako ambao wapo nje ya nchi yako?
Mimi nisikudanganya, yaani mashabiki zangu wengi wengi sana. Karibia 60% katika 100 wako Kenya.
Ndio.
40% ndio sasa tunagawa 20 Tanzania, 10 wapi, 10 wapi. Kila 60% wapo Kenya.
Bwana, big up sana Kenya. Wanafanya vizuri.
Ya, yaani 60% wapo Kenya. Ni Kenya anasupport kinoma ni. Kenya anasupport kinoma. Japo Tanzania pia anasupport, lakini Kenya anasupport kinoma sana.
Ndio. Bana, tunashukuru sana, lakini bado kama sitalisema hili nitakuwa mnafiki sana. Bana, mimi mwenyewe pia ni miongoni mwa mashabiki zako ndugu yangu.
Ya, shukrani.
Nakupongeza sana kazi unaoifanya, silali bila kukuangalia.
Shukrani sana.
Yaani napenda kwanza vile umekuwa mbunifu. Unajua kila mtu anaweza kaja na kitu chake, ushaone? Lakini umekuja na kitu cha kitofauti sana. Kuna watu walikuja wanachekesha kwa kutumia maneno tu, kweli tumeona, lakini umekuja na kitu cha kitofauti. Hongera sana mzee wa kazi.
Shukrani bro.
Sasa kuna moja la mwisho bwana, ni malengo yako gani ambayo umeyaweka kutokana na kipaji chako ufike sehemu fulani, yani njia iwe ni kipaji chako? Ni malengo gani ambayo umeweka, ni unasema kabisa ni kupitia kipaji changu hichi nataka nije kuwa mtu fulani, au unataka kuja kufanya kitu fulani, au labda una ndoto baadaye uje uache vichekesho ufanye kazi nyingine, uigize, labda uwe msanii au mfanyabiashara? Hebu tufafanulie hapo kidogo.
Usanii hapana. Ila mimi malengo yangu tu kwenye hii comedy yangu niweze kuishi maisha yangu yani. Yaani maisha yangu yani ambayo nikwambia maisha yangu nadhani unaelewa yani.
Naelewa.
Maisha yangu ambayo naweza yani mwenyewe yani kwamba naweza yani unajua naweza nikalipa kodi, naweza nikafanya hivi, naweza kitu ninachokitaka mimi nakifanya kupitia comedian.
Maintain, amini.
Lakini sio kwamba nitoke kwenye comedian nikatafuta kazi nyingine. Nitafanya kazi nyingine ndio nikipata. Lakini siwezi kuacha comedian.
Bana, hapo tumekuelewa. Nadhani pia Watanzania mmepata kumwelewa. Wote wenye maswali yenu basi msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bana, dondosha comment. Kuna chengine tena nilikuwa nataka nikisahau. Wanakupataje baadhi ya mashabiki ambao wanataka kujiunga katika crew yako? So unajua msanii wa vichekesho, wanamuziki, Bongo Flava anakuaga na timu fulani, labda timu fulani, wanakupataje pataje labda katika mitandao ya kijamii?
Ai bwana, mimi wakiingia tu TikTok wananipata. Kaandika tu Traveler D wananipata. Wakiingia Instagram wakaandika Mr. Kiredio au Traveler D wananipata. Facebook Traveler D wananipata. Ni kote ni Traveler, Traveler, Traveler. Na profile ni moja tu. Type Traveler D.
Traveler D. Bana, ukitaka kumpata Mr. Kiredio hapa unaandika Traveler D ama Mr. Kiredio. Bana, ndugu zangu wa Tanzania, tuzidi kumsupport ndugu yetu, tuzidi kuwapita Kenya. Huyu ni mwenzetu, Mtanzania mwenzetu, tusikubali kushindwa. Bana, ulikuwa na mimi Momi Sifa, mtangazaji wako kutoka Simulizi Arena. Nipo pembeni na ndugu yangu hapa Mr. Kiredio ama Traveler D. Usisahau kumfollow wewe. Asante.